Mwalimu, salamu alaikum.
Waalaikum salam Jafeti. Kwanza nimshukuru Mungu siku nyingine tena.
Kumekucha vizuri.
Kumekucha vizuri, kumekucha na shangwe kati ya Azam na Yanga.
Naam.
Tunaona na Yanga wana shangwe kubwa sana.
Azam na Simba tena kaka, si Azam na Simba ndo wamecheza bora.
Na nazungumzia watu wenye shangwe. Sizungumzii mechi.
Okay.
Shangwe kubwa baada ya mechi kumalizika. Katika jukwaa tuliona Azam wakiwa wanafurahi, lakini nje ya jukwaa tulikutana na Yanga wakiwa wanafurahi. Yanga tunasema ni haki yao kwa sababu mwaka huu kumekuwa na ugumu kidogo katika ligi. Wametema pointi 5, tukabaki moja, wakachukua tena, na sasa tukimaliza kiporo watakuwa wametuzidi. Kwa maana hichi kilichopatikana kwa Azam wao wana haki kwa sababu kina faida kwao. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimekiona. Lakini swali lako ilikuwa, mimi nilisema ni lazima Azam wafungwe, ilikuwa ni kweli. Yaani hakuna shaka ya kuwa lazima Azam kufungwa. Lakini kuna matokeo huwa anasema kuna vitu vinakuaga, mimi niite miujiza vile vile. Kuna matokeo ukiona katika mpira inakuwa miujiza. Sasa hivi ukitafuta walimu Jafeti 10 waweke kwa pamoja, uambie hebu itazameni hii mechi. Baada ya kusha mechi walimu wote watakubaliana Simba walikuwa wazembe. Hakuna mwalimu hata mmoja atasema jitihada za Azam ndio zimewafanya kupata sare. Unielewe Jafeti, mchezo wa mpira una kanuni zake. Walimu wote watakubaliana wachezaji wa Simba au Simba kiujumla walizembea mchezo, na tumepata adhabu tukizembea mchezo.
Simba ilikuwa
Ilikuwa mechi na Coastal Union na nikaahidi hapa nikasema kwa ambavyo namfahamu mwalimu Fadlu aliwezi kujitokeza. Fadlu ni mwalimu makini kweli kweli. Sasa nimeshangaa nimejitokeza jana. Mchezo wa jana Jafeti, Simba alipasa kumhukumu Azam hata goli 5. Na kama itatokezea mchezo huu Azam aliocheza atacheza na timu nyingine, sisemi na Yanga, akawa katika mchezo huu timu ambayo ina quality, kwa mfano kama ilionayo Tabora, kwa sababu miongoni mwa timu ambayo ina quality kubwa kwa sasa Tabora imo, maana yake Azam ataadhibiwa. Tabora hatofanya masiara ambayo Simba waliyafanya jana. Mechi ya jana Simba walifanya kitu kimoja, kama vile wako ugenini, wameenda kucheza mechi ya ugenini na timu dhaifu, alafu wakajilinda pale ugenini wasiharibu matokeo, alau washinde kwa goli moja au wasare. Yaani jana Simba waliingia kama wako kwenye mechi ya kimataifa, sijajua kwa sababu gani. Hiyo siwezi kuzungumza sana kwa sababu wachezaji wa Simba sio wachezaji wa dunia ndogo. Sio wachezaji, nikisema dunia ndogo nakusudia Manzese ba. Sio wachezaji wa dunia ndogo, ni wachezaji wanarudi kwa wakati, ni wachezaji wana manager ambaye anawamanage vizuri, ni wachezaji ambao wenyewe ni watiifu. Simba ina walokole. Wachezaji wa Simba ukimwona Muislamu ujue msikitini akauki, na ukimwona Mkristo ujue mtu wa kanisani. Sasa nachelea kusema Azam wanao uwezo wa kufanya kama wanaoyafanya hawa watu wengine. Yaani Azam hawana uwezo wa kupuliza chochote kile kwa Simba. Sasa ukiniuliza nini kimetokea, libaki katika miujiza. Nimeona muujiza mkubwa sana jana, na maneno yangu siku zote yalisema Azam ni timu ndogo. Nadhani Jafeti utakuwa umekiri jana kweli Azam ni timu ndogo, kwa sababu kama tunakubaliana Azam ni miongoni mwa timu ziko katika mbio za ubingwa. Huwezi kuniambia Azam walifurahia suruhu ile wakiwa wanamvuka nani kwenye alama. Kwa umenielewa? Sare ile tungepata Simba, alafu ilikuwa ni sare ambayo tunavuna pointi moja ili kumvuka Yanga tukawe mabingwa, tuna haki ya kushangilia. Unifahamu Jafet? Sare ile kama Yanga nani Azam anamvuka Simba kwa pointi moja ili akawe nafasi ya pili, umenielewa? Alikuwa na haki ya kushangilia, lakini Azam hata angemfunga Simba na kumfunga na Yanga pengine ndio angeonekana kusogea alau kuwa juu. Unaenda kufurahia sare ambayo hata dalili ya kumfikia Simba una. Hii ni kuonyesha Azam kweli bado yeye ni timu ndogo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yale matokeo ni mabaya, isipokuwa ni matokeo ambayo mtaani yanaweza kutuletea amani, tukapunguziwa matawi, kwa sababu kombe hili tunaenda kulichukua, hatutaki kuwa na ujamaa na tawi lolote. Miongoni mwao nadhani mechi na Namungo haikusemwa mabingwa Simba, mabingwa Simba, kombe la ligi kuu bingwa wake Simba.
Kombe hili la ligi
Nirudie sasa, ifanye kwa mara tatu, kombe la ligi kuu bingwa wake Simba. Na sababu zipo nyingi za msingi. Kwanza, sababu ya kwanza, hii Simba unayoiona haijafungwa na haitofungwa na timu yoyote.
Yaani inamaliza na unbeaten.
Unbeaten inaweza isipatikane, lakini haijafungwa. Hii Simba tuna mpaka sasa tuliharibu mechi moja tukijifunga na Yanga.
Assist akitoa Shomari Kapombe.
Mmeshafungwa tayari. Kwani goli inaenda kwa nani?
Goli ilienda kwa Simba, analo Kijili.
Lakini matokeo yakaenda.
Hapo sasa ndio umeanza kuelewa. Goli lilibaki kwa Simba na analo Kijili. Na miongoni mwa wafungaji Kijili yumo na goli amefunga, na miongoni mwa assist nyingi Kapombe imo. Si hatujafungwa mpaka saa hizi. Isipokuwa tulipoteza pointi 3. Kuna tofauti ya kufungwa na kupoteza pointi 3. Maana yake sioni timu yoyote kwenye hii ligi kuu inaweza kuifunga Simba, sioni. Na ikitokezea njoo na maiki yako hapa. Mimi sitaki kutoa ahadi zile nyingi nyingi, nitatoa ng'ombe, mbuzi, njoo na maiki yako, angalau unaweza ukapata hata soda mbili tatu siko. Hakuna timu inaweza ikatikisa nyavu za Simba afu ikawa ndio imeshinda, hakuna.
Kumbe shida ni kushinda, sio kwamba kutikisa nyavu. Maana kwenye kutikisa Coast wametikisa, Azam wametikisa.
Yes, kwa maana ya sare. Kwa maana ya sare. Golikipa wetu amefungwa goli 7 nadhani mpaka jana, kama nitakuwa sikosei. Najua hilo. Mimi ninachokizungumza Jafeti nakijua, usihofu. Umeelewa? Ndio maana nikasema hakuna timu inaweza kuifunga Simba katika ligi, haipo. Ila kuna timu inaweza kupata matokeo mpaka mchezo wa mwisho Simba wamejifunga goli moja, wao wakapata pointi 3. Inaweza ikatokea, ni kama miujiza. Ila kwa mantiki ya kufunga haipo. Ndio maana nasema hata kwa kuharibu mechi ya jana, maana sinageuza mpango mkakati. Mpango unauelekeza kwenda kuchukua pointi kwa Yanga.
Mimi nataka unisaidie goli la kwanza lilivyotokea, Idi Nado pasi kwa Sila inakwenda kumbabatiza goalkeeper, lakini inarudi kwa Sila na linageuka kuwa goli, ikianzia hapa kwenye eneo la kati la ulinzi la Simba Sports, Fabrice Luamba Ngoma. Shida ilikuwa nini kwenye eneo la ulinzi wa kati ambalo likivuja linarahisisha mipira kwenda zaidi kwenye goli la mpinzani ambalo lilikuwa ni goli la Simba kwa Azam?
Kwanza Jafet, ukiacha tu goli hilo ambalo nitalizungumzia kiujumla, jana Simba waliingia na Azam kama timu ndogo kiujumla, na Simba walipima wakajua Azam hawana madhara yoyote ambayo wanaweza kwenda kuwafanyia katika lango lao. Kwa mfano mechi 5 zilizopita watu walikosa shot on target. Kwa hiyo kilichotokea jana ni hali ya wachezaji wa Simba kwa maana ya mabeki hawa wa Simba kuona kuwa hawa nani Azam hawana uwezo wa kufanya tukio lolote, yani kupasiana zaidi ya watu watatu, wanne mpaka watano kwenda kufunga kwenye goli. Umenielewa vizuri? Hilo ndio jambo ambalo Jafet lilifanya tukafungwa hilo goli ambalo unaliona. Ni kujiamini tu kwa beki za Simba. Ni kujiamini kwa ukuta imara. Mimi na najua ukuta wa Simba ni ukuta imara. Ndio maana Jafet mwanzo nimeanza kabisa kwamba kitendo nilichokuwa nakiona jana katika timu ya Simba, kama vile Simba wako mashindano ya kimataifa, alafu mechi wameipa taswira mbili, mechi ambayo ilikuwa inahitaji kuwa na taswira moja. Mimi sitaki kuwalaumu wachezaji. Mimi sitaki kabisa na sitochukua maiki yangu kulaumu wachezaji. Lakini kitu ambacho nasema ni matokeo ya kiujumla ya mchezo. Simba hawakutupa ladha ambayo tumezoea kuiona. Sababu za msingi siwezi jua. Nadhani mwalimu atakuwa nayo, mabenchi ya ufundi watakuwa nayo. Jafet, ukipata muda wa kuonana na viongozi wa Simba, najua unazurura, ni kituo kikubwa, unaweza ukaambiwa sababu ilikuwa nini. Nimesema katika kuchelewa kuingia kambini, Simba hawana mchezaji anachelewa kuingia kambini. Tuna wachezaji wote wana nidhamu, tuna wachezaji wana quality kubwa, tuna wachezaji wana kuofa vitu vingi, na ndio maana huwezi amini, yani haiwezi, yani Simba mpaka ilipofika, hata ikitanguliwa goli unajua muda wote inasawazisha, muda wote unajua kupitia kina Kibisawala, watu wenye nyimbo Kongo, kupitia kina Jean Charles Ahoua. Jana nimeona mtu anayekuja kufunga goli la pili ni Abdulrazaki Hamza ambaye kwa wenzetu anaweza kuwa midfield. Jafet, mechi ya jana kusema kweli haielezeki kitaalamu, haielezeki, ila ukiniuliza Azam walifanikiwa wapi, nitasema Tausi
Rashid.
Nitasema Tausi alifanikiwa kumuini Master. Ile sare si tumefungwa Jafet.
Yani kimbinu
Mtu anayekuja kutuletea madhara ya goli la pili la kusawazisha, kama uliangalia alitokea sabu, kama nitakuwa sikosei, unajua sije kaa nimevurugwa kwa mpira. Sasa kama nimevurugwa utaniambia, ukimtazama atakuwa alitokea sabu. Ukitazama kumweka sabu akamwalasi Mohamed Hussein Tshabalala, beki bora wa kipindi chote, beki bora wa miaka yote, umenielewa? Ni kuonekana kwamba Tausi jana kwanza alikuwa nyuma ya mchezo na alininyima ladha ya mchezo. Hiyo ni msifu kwanza, nimeanza hapo. Kwa nini alikuwa nyuma ya mchezo? Mechi ya Yanga na Azam, Yanga anafungwa, Azam hawakuwa nyuma ya mchezo, maana yake walionekana wakiwaona Yanga ni level yao.
Mechi ya jana Azam walijua Simba wametuacha mbali, sio wale katika level za Yanga. Tukae nyuma ya mchezo, tuheshimu Simba. Na nakuahidi hata mechi inayokuja ya Yanga na Azam, Yanga hawezi kukaa nyuma ya mchezo kwa sababu wachezaji wa Yanga wengi washano kimili na hawavai nembo ya kina nani. Mechi itakwenda kuwa ngumu, na miongoni mwa mechi tunajua Yanga anatema ubingwa ni hizo, hatuna shaka kabisa. Ya kwanza yetu tutapokonya na utaleta maiki, nitakwambia biashara umeona imeanza kuwa ngumu. Mechi ya pili itakuwa hiyo, na mechi na Tabora ndio mechi tunaenda kuchukulia ubingwa. Yaani Yanga mechi tatu hizi hana uwezo wa kuifunga timu yoyote.
Majukumu watu wengine. Yaani mbona unawapa majukumu watu?
Jana si tumesuruhu Yanga tukishinda mechi yetu anaongoza pointi 1. Aliwapa majukumu Azam. Ndo mpira huo.
Lakini sikuona mahesabu unayoyapiga.
Anazungumza mpira. Kuna siku niliwahi kukwambia hapa Simba anaweza kufungwa mechi nyingine. Hii kwa kujifunga tufanye tutafsiri kufungwa. Nikakwambia na anaweza kusurua kiata kuwa bingwa. Kwa nini? Ili uwe bingwa marathon yote unaisoma. Sasa kama utaki nizungumze Simba na Yanga tusijui. Unasoma marathon nzima. Yaani Yanga Yanga aliwazidi Simba pointi 5.
ushindani ataupatia.
Jafet, twende katika nukta ya mpira.
Sahihi.
Aliwazidi pointi ngapi?
5.
Simba ndo alimfunga Yanga mpaka 5 zikarudi.
Hapana.
Yanga alifungwa na nani?
Azam.
Na nani?
Tabora.
Twende, ndo mpira huo. Unanikatazaje leo? Niache nizungumze mpira. Kwa sababu mpaka sasa Yanga ana magoli 55 akifunga GSM Family. Nje na GSM Family hakuna alomfunga goli 3, utanikumbusha alikuwa nani? Magoli 5, 6 anayofunga Yanga yote amefunga GSM Family. Watu ambao hawako GSM Family, ndio maana nakwambia Yanga atakwamia humo. Wewe nisikilize tu. Na bado hamna GSM Family anaweza kumzuia Simba. Hakuna. Mimi nakwenda kuchukua pointi kama yeye anavyochukua. Tofauti itakuwa mimi nachukua kwa tabu. Simba havai GSM Family. Azam ana, Tabora ana. Ili tunaambiwa tawi letu na Mungu amejivua. Na hawa JKT.
Na Mungu ametoka kabisa.
Wamejivua. Wewe nisikilize, mimi najua mpira. Wamejivua, wanatakiwa kuwafuata JKT. Kwa maana hizi ni mechi ambazo zilimkwamisha Yanga mpaka leo kuwa tofauti na pointi moja na Simba. Sasa naachaje kuzungumza kaka? Au hazitochezwa hizo?
Lazima.
Najua hazina GSM Family.
Zipo kwenye ratiba, lazima zichezwe.
Ndio maana sina pressure kwa wachezaji wazee walionao Yanga. Na kwenda kumfunga mwenyewe na mtangulia moja. Na lengo la kuchukua ubingwa kwa pointi 10 mbele. Ndio lengo langu. Umu GSM Family sina pressure. Yanga atashinda hata goli 40. Na nadhani mbio za ufungaji bora kwa uwepo wa GSM Family zitatupa tabu. Ila kwa sababu tunao wachezaji bora tutafanya comparison nao hivyo hivyo. Mimi nilipo nipo hapo shekhe. Au kama hazichezwi ni nyamaze.
Mechi lazima zichezwe.
Hazitachezwa. Sasa nisikilize mimi mwalimu nazungumza. Kwa hiyo mimi wa kwanza anacheua kwangu kabla watu wengine na mwacha moja. Lengo isiwe moja ziwe 10. Nikakwambia ana uwezo wa kumfunga Azam kwa sababu sio GSM Family, nafahamu mimi. Ana uwezo wa kumfunga Tabora kwa sababu sio GSM Family, nafahamu. Nani amemalizana naye? JKT. Basi anatema humo ndio tunapoenda kuchukulia ubingwa. Mimi ni bingwa kwa lazima kombe hili.
Narejelea kwenye ulichokizungumza alafu linageuka kuwa swali ili wewe uweze kulijibu.
Asante, asante.
Ulichokizungumza ni kwamba wachezaji pengine labda waliona wanawamudu zaidi Azam Football Club, ndio maana kwa kuna hali ile ya uzembe ambayo wewe umeizungumza. Swali langu ni kwamba vipi sasa katika nafasi ambayo umewatazama, umeiona kama mechi ya kimataifa ikiwa ina taswira mbili, lakini ilikuwa inatakiwa iende na taswira moja. Sasa tunarejelea katika upande huo huo ambao siku si nyingi mnakwenda kupambana na Al Masry. Psychologically hali kama hiyo ikiwa inaendelea kujitokeza, umeiona kwa Coastal Union, kwa Azam, swala ni nini kifanyike ili tiba iweze kupatikana, Simba hiyo ichukulie ukubwa wa kila mchezo unaokwenda kukabiliana nao ili ipate kile inachohitaji.
Kwanza nikushtue Jafet. Hivi vitu vinatokezea, kuna muda mazoea na vitu vingine. Simba wanapokuwa katika mashindano ya kimataifa, malengo yao, misingi yao ya mashindano ya kimataifa inakuwa misingi tofauti kabisa na ligi. Ndio maana tukubaliane, wachambuzi wote ukiwafuata unapotaja mashindano ya kimataifa wanasema Simba ni role model wa Tanzania. Yaani wote wanapasa kuiga kwa Simba. Hilo usiwe na pressure. Kupitia Al Masry nadhani tutakuwa tunafahamu namna ya kucheza hizo mechi. Isipokuwa nilisema mechi ya jana. Hizi ni mechi za kimazoea Jafet. Mechi za kimazoea unaweza kupewa tabu hata na timu ndogo. Na ndio maana mwanzo niliposema Azam walishangilia hii mechi na imekuwa na nafuu kwetu. Kwa sababu gani? Baada ya matokeo ya hii mechi hakutokuwa na siasa tena za kimpira. Hakuna mtu atasema Azam ni tawi la Simba. Ndio.
Tumeshamalizana nao, maana yake wametupa pointi 4, tunashukuru. Miongoni mwa watu ambao watakuwa wametupa ubingwa, Azam atakuwemo na Yanga naye pia tutakwenda kumhesabia namba, kwa sababu tunalo lengo kweli la ubingwa, na ndio maana unaweza kucheza mechi 10 katika approach yoyote utakayocheza, lakini mechi moja ya Simba na Yanga itakuwa na approach tofauti kabisa na mipango tofauti. Kwa hiyo kwa hali ya wachezaji wetu, uwezo wao, namna walivyo, tukisukuma 100% mpango kwa Yanga tunakwenda kuchukua pointi. Ndio maana nimekuahidi ubingwa na nauona ubingwa bila tatizo lolote. Sasa Simba kuwafuata Azam na kuonyesha dharau, nirudi kusema sijui ilisababishwa na nini, sijajua, kwa sababu tafsiri ya mchezaji mmoja mmoja, tafsiri ya performance ya timu kiujumla, Simba wamewini kila kitu katika mechi. Taktikali pia Simba wanaonekana walikuwa vizuri. Walichelewa wapi kufanya matokeo? Simba walijua muda wote unaweza yakapatikana matokeo kwa sababu wanacheza na timu dhaifu, na ukweli kwa Azam ni timu dhaifu, siwachi kusema kama ilivyo dhaifu Yanga na timu nyingine, na Azam pia yuko hivyo hivyo, ni timu dhaifu. Sasa inatokezeaga kwa bahati mbaya, hata maskini kuna siku anakula pilau, hata maskini kuna siku na kila pilau unamgundua, kila akija anakuwekea mkono karibu ili harufu ije ujue naye amekula. Na kuna muda anaacha hata uchembe katika ndevu kwa sababu pilau zimebadili rangi, na ndio tulichokiona jana na tutakiona kwa muda mwingine. Jafeti, nisikilize mimi, mimi ni mtu wa mpira Jafeti, sina kazi nyingine zaidi ya mpira, sina. Nikisema katika dini nitadanganya. Nafahamu sheria chache zinazonifanya mimi kuniongoza ili mimi niende peponi, ndio nafahamu sheria hizo. Katika mpira shekhe, ndo muda wangu, ndo katika dunia yangu. Muujiza uliotokea jana tumebeba, kwa sababu sisi ni watu wa mpira na tunajipanga kufanya vitu vingine Jafeti ambavyo vikubwa, ila bingwa ataendelea kuwa Simba.
Mahesabu ya kwamba Simba ndio eneo timu pekee inayokutana na mechi ngumu, ushindani mkubwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tathmini yake mnaifanyaje kubaini kwamba Simba ndiyo timu pekee inayokutana na ushindani?
Jafeti, sikiliza mchezo wa mpira ulivyokuwa utaki ujamaa, alafu unasomeka kwa namba katika uwanja. Sifa kuu ya mchezo wa mpira, ili utazame mechi bora lazima iwe na bato ndani. Tukubaliane, mechi ya jana ilikuwa na bato. Mechi ya jana ilikuwa na bato pande zote mbili. Simba kwa maana wakizuia mashambulizi ya Azam na Azam wakizuia mashambulizi ya Simba. Ukiona bato katika uwanja, hata kama kunahusishwa katika ujamaa, unasema hii ni big match. Kwa mfano, Yanga inafahamika wazi kuwa Singida ni tawi lake, hamna shida, na wanabadilishana wachezaji na vitu vingine vingi mpaka walimu. Lakini mechi ya Singida na Yanga ya Zanzibar utamani kuiangalia?
Lazima uirudie.
Aya, kwa nini?
Ushindani uliokuwa.
Si Yanga hana ushindani katika hizi mechi za karibuni. Mechi ya kwanza kati yake na Mashujaa, kabla Mashujaa kuvaa ile boost ya GSM ilikuwa ni 3-2. Kipenga kinaisha, Mashujaa ndo wana mpira, wanaataki lango la Yanga wakitaka wapate matokeo ya 3-3. Haya, rudi mechi walofungwa 5. Wewe unatamani kurudia uchafule. Nilikwambia kabla ya mechi nyuma, Simba anapata mechi ngumu kwa sababu hao wanaoitwa kuwa matawi yake, hata matokeo yake wanapewa waamuzi. Kwa nini matokeo wanapewa waamuzi? Simba amecheza na Namungo, amepata penalti 3 na goli moja alilofungwa na Dese Mukwala, mchezaji bora wa kipindi chote kwangu. Ukitazama mechi kama ulize Yanga, nyinyi mmewaona Namungo wa kubato, watasema hapana, muamuzi aliwaonea. Kwa nini wanakwenda kwa muamuzi? Waliuona mpira kutoka kwa Namungo. Hivi mechi ya KMC na Yanga kulikuwa na bato kweli? Mwalimu kabla ya mpira anasema, unajua Yanga ni bora, sisi matokeo yote tutakayopata Yanga yako sawa. Haya, muondoe mwalimu huyu Kaliongala ambaye maarifa yake ya kuungaunga, mtafutie mwalimu mwingine ambaye ana element zozote. Akasema maneno haya. Kuna mwalimu mmoja Mkenya tulikutana nao Simba Fountain Gate, alisema mimi ni shabiki wa Simba. Maneno ya mbele alisemaje? Mimi ni shabiki wa Simba na naipenda Simba, lakini
kwenye uwanja sasa
Simba wakanionyeshe walichonacho. Kaliongala amesema hivyo. Acha shekhe, acha tusionekane tunalaumu kwa sababu ya kupata sare. Tunasema hivi, hawa kina Almas Kasongo na wenzao, basi kuna muda waone aibu jamani. Simba tutautwaa huu ubingwa hata wangefanya nini, lakini kuna muda waone aibu.